Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaenda kuendelea na zile herufi ambazo hatujazitaja, tukianziwa na herufi ya O. O inawakilishwa na nyota ya mashuke, ya mapacha, sio ya mashuke, ya mapacha. Na P inawakilisha nyota ya kaa pia, na Q inawakilisha nyota ya simba pia, na R inawakilisha nyota ya mashuke, na S inawakilisha nyota ya mizani, na T inawakilisha nyota ya nge, na U inawakilisha nyota ya mshale. Sawa. Kwa hiyo wale ambao wana herufi hizo wazitambue nyota zao. Na V inawakilisha nyota ya mbuzi, na Y inawakilisha nyota ya ndoo, alafu kuna S inawakilisha samaki, kuna hii inawakilisha punda, kuna Z inawakilisha ng'ombe. Sawa, hapo tumefikia mwisho wa kutaja herufi za nyota. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wewe utakuwa utambui herufi yako ni nyota gani, ambazo ni hizo ambazo nimezitaja hapo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama utakuwa tayari kutambua nyota yako ina tabia gani na inatakiwa ufanye kitu gani, basi utanijuza kwa kutumia namba ambayo inapita hapo. Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani, tabiri wa ndoto ama mtazamaji wa nyota. Bye bye. Ila usisahau kusubscribe ili kuweza kupata video nyingine ili ambazo zinaweza zikakufundisha mambo mengi ambayo wewe huwezi kuyatambua. Bye bye.